Mambo vipi, mambo vipi, hapo mko freshi? Poa, Pink Master hapa na karibu kwenye channel. Kama huja subscribe tafadhali subscribe. Chukua muda wako mfupi, subscribe kwa hii channel, like na unaweza share hii video. Nitatumia demo ama trial version ambapo pia inakufaa wewe, tunaweza sema mazoezi ndio upate kuelewa zaidi. Nitaanza na hii trick ya purple mbili ambapo watu wengi wanapenda purple ya mbili. Kuna trick moja nzuri ambapo nakupatia, tafadhali usiondoke. Tuanze hii video pamoja. Tunaanzia hapa. Tunaanzia kwa blue. Unahesabu katika wacha tujaribu practical. 1 1 2 3 4 5 6 unaweka. Sawa? Yaani 1 2 3 4 5 6 unaweka ya saba. Sawa, una bet 2 plus. Tunaenda tena next, unahesabu kuanzia next 1 2 3 4 5 6 unaweka tena ya saba. Unaweza kuhesabu next, either ni pink either ni blue, unaweza kuhesabu next 1 2 3 4 5 6 unaweka tena. Unahesabu tena kuanzia next, twende 1 2 3 4 5 6. Unaona 1 2 3 4 5 6. Ukipoteza unatulia. Sawa, unatulia, unaipatia kama dakika 5 ukipoteza moja. Unaona sasa kwamba tumepata rounds kadhaa na tumepata ushindi. Sawa, so unapatia dakika 5 mahali umekosa, mahali umekosea, si ndio? Imekosea hapa. Hesabu kuanzia wapi? Tukakosea, acha tuseme estimation ya hapa 8 plus 5 minutes nafaa ikuwe 13. Unaelewana? Yani unaposhinda hata kama ni mara 4, mara 4 unajua ni faida. Sasa ukipoteza moja, unaipatia muda wa dakika 5. Sawa? Unapatia muda wa dakika 5, afu tena unaendelea na mtindo huo huo. Na don't be greedy, kwa sababu tunaambiwa tusikuwe na tamaa katika mchezo. Tunaambiwa tusikuwe na tamaa kabisa kabisa kabisa, tusikuwe na tamaa kwa sababu tamaa ndio inafanya unapoteza hela. Alafu kumbuka kwamba mtindo huu ni wa purple mbili, ni 2 purples. Sawa, plus 2. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ukipoteza moja inafaa ungojee, sababu hii si pink ile pink unajua ukikula kama ya 20 ya 10, so mpaka upoteze round kadhaa ndio urudi 0 pale, ndio urudi pale pale. Sasa hii purple hii yafaa mtu kuwe makini sana, na ndio naona hii mbinu ni muhimu na naona nimejaribu na inafanya kazi. Mchezo ukiwa mbaya hii haitaweza, hii trick haitaweza kabisa, mchezo ukiwa mbaya. Sawa? Kwa hivyo itafaa sana wakati kuna purples mingi, yani blues zinakuwa chache. Sasa inakuwa rahisi sana kuepuka zile blue ndogo ndogo kupata na kupata faida katika purples. Unaelewana? Inakuwa rahisi sana. Baada ya dakika hiyo 5 umepumzika. Baada ya dakika hiyo 5 badilisha kutoka kwa hesabu 6 hesabu 7. Tunaelewana? Kutoka kwa hesabu round 6 ndio uweke. Na unahesabu kutoka kwa blue, unahesabu 7. Sawa? Yes. Alafu tena ukipoteza unapumzika dakika 5, alafu unaendelea. Yes, unahesabu 7, unahesabu 7 lakini unaanzia katika kila blue ya kwanza. Sawa? Ile ingine ilikuwa tu baada ya raundi 6 unawekelea. Hiyo inakuwa nzuri wakati, kwa sababu game inapobadilika, na kawaida vyovyote inabadilika, inakuwa rahisi kwa sababu unaiweza kulingana na zile numbers unaongezea na ukipunguza. Sawa? Alafu unaichanganya. Sasa hii tulikuwa tunaanza baada ya dakika 6 tunaekelea. Baada ya round 6 tunaekelea. Lakini hivi sasa hii baada ya ile dakika 5 kuisha, sasa unabadilisha mtindo. Unaanza kwa blue. Kuhesabu unaanzia kwa blue. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo unachagua blue yoyote unahesabu. Ngoja tuone. Ngoja tuone tafadhali. Unaanzia kwa blue. Blue 1 2 3 4 5 6 7 unashinda hapa. Naweza skip hii. Tuanzie hapa. 1 2 3 4 5 6 7 unashinda hapa.
Sawa? Haya. Sasa unatumia wenyewe uwerevu wako. Unaweza amua unarudisha ile ya 6, lakini napenda unaenda moja, yani unatumia hiyo moja trick moja, ndio uweze ukipoteza upumzike dakika 5, sijui unanielewa. Yes. Haya, sasa ngoja nifanye moja dakika 7, raundi 7, alafu nitaekelea blue. Wacha moja niweke 4. I mean, alafu niekelee purple, sorry. Alafu niekelee purple. So nitaanzia hapa. 1 2 3 4. Bado 3. Nitakuonyesha hapa. Hii aviator ni mahesabu, na kwa sababu inatumia kitu inaitwa random algorithm ya machine. Sasa wewe ukijaribu kutumia system ya random pia ni rahisi uipikwe aviator. Na unaweza fanya hivyo ushinde mchana mzima, ushinde mchana mzima. 1 2 3 4 5 6 7 ndio hiyo. So naweka kabisa ya 7. Inaweza kwenda mbali. Hiyo ni random ni mtindo wa random wa kutumia katika aviator, na vile nimesema kwamba ukitumia system ya random ni rahisi kwa sababu wao wenyewe pia wanatumia random, ndio maana wanatushinda, na ndio maana muda mwingi unajaribu lazima ukuwe na chasing fulani pale. Yeah. Yaani hata kama ile prediction mtindo wangu unafanya kazi, unapata lazima tufanye chasing fulani. Tufanye chasing ndio upate ule ushindi, si ndio? Lazima ufanye chasing ndio upate ushindi. Na hivyo ndio inakuwaga. Sababu hizi numbers zinakuwaga na mashini inatengeza, mashini ndio inatengeza, unaona? Yes. Na unajua kitu moja niongeze ni kwamba kwa sababu hii hakuna mtu anahusika, aviator hakuna mtu anahusika kucontrol hizi. This is just a computerized. Hii ni computer na ndio inatengeza hizi numbers. Sasa mimi nafungua macho na mmeona hapo vile nimehesabu na nimepata kushinda. So hivyo ndio unafanya. Kwa hivyo nimesema mtindo wa kwanza unatumia, unahesabu round 6, unaanzia kwa blue, lakini ukianzia kwa blue kwa blue kama hivi, baada blue hii ndio blue ya kwanza, hii ndio blue ya kwanza, nataka unielewe, hii ndio blue ya kwanza, hii ndio blue ya kwanza. Sawa, na mtindo huo wa kwanza inabidi ukuje uangalie uone game kwamba iko na purples mingi, iko na purples mingi tu, hata ikichanganyikana na pink haina shida, lakini blues zikuwe kidogo. Sawa, alafu muda kidogo unapopoteza, sawa, ipatie dakika 5, mchezo utakuwa kidogo umejibadilisha. Alafu hesabu sasa, usihesabu 6, maanake lazima atarudia ule mchezo pale wa nyuma, ataurudia. Sawa. Sasa usihesabu 6. Alafu mtindo pia unabadilisha, unahesabu kuanzia blue, unahesabu kuanzia excuse me, unahesabu kuanzia blue ya kwanza after purple ama pink, unahesabu 1 2 3 4 5 6 7, unashinda. Sijui mnanielewa? Hivyo ndo najaribu kumaanisha. Yes. Alafu hii vile vile unapokosa pia ndo unapumzika. Alafu sasa hii itakuwa perfect kidogo kushinda ile, lakini zote zinafanya kazi. Sawa, zote zinafanya kazi ambapo 1 2 1 2 3 4 5 6 7. Yes. Na aviator unaposhinda Unaposhinda unashukuru Mungu sana. Kwa sababu huu mchezo si mchezo kabisa huu. Yaani huu mchezo sio mchezo. Sasa usikuwe na tamaa. Ungekula round 2 3, alafu kungoja, patience ndio inalipa katika huu mchezo. Na ndio unaona hii mambo ya mahesabu, unahesabu, unangojea. Hata ukiona odi kubwa kubwa hivyo, tuliza, tuliza, tumia tricks. Tumia tricks zenye mimi nakupatia Pink Master. Na ukitaka ujuzi zaidi una join pia pale kwa class, unapata ujuzi zaidi, unasoma somo lote ambapo kwa bei rahisi kabisa na Pink Master. Somo ukiingia kwa group hakuna halina mwisho. Unakaa tu hapo kwa group mpaka uhitimu, ujue kucheza kama wenzako. Sio, tunaelewana. Asanteni kwa sasa, na Mungu awabariki. Tukutane kwa video nyingine ijayo.